Tukiangazia sasa masuala ambayo yanafungamana na uongozi ni kwamba aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko sasa ametangaza kukubali kushindwa katika kesi ya kuzuia uapisho wa naibu wa gavana wa Nairobi Anne Kananu kama gavana mpya wa kaunti ya nambari 047. Hii ni baada ya Mahakama Kuu Jumatatu kutupilia mbali kesi iliyozuia Kananu kuapishwa kuwa gavana na watatu na wa kwanza wa kike wa Nairobi. Hivyo basi Kananu anatarajiwa kuapisha wakati wowote kuanzia sasa ili kuyatoa majukumu aliyokuwa anashikilia Sonko kufuatia kutimuliwa kwake ofisini kutokana na tuhuma za ufisadi na matumizi mabaya ya ofisi mnamo Desemba mwaka uliopita. Patroba Ojwang anatuarifu zaidi.
Togo mwengwa mbitagwa Kananu wa Mwenda.
Naibu gavana wa Nairobi Anne Kananu Mwenda anatarajiwa kuapishwa kama gavana wakati wowote kuanzia sasa baada ya kushinda kesi iliyokuwa inazuia shughuli hiyo. Mahakama Kuu ilitupilia mbali kesi iliyokuwa imewasilishwa na aliyekuwa gavana wa Nairobi Mike Sonko kupinga uapisho wa Kananu licha ya kumteua kushikilia wadhifa wa naibu gavana mwaka 2020. Sonko kupitia mtandao wa kijamii alikubali kushindwa kwa kesi hiyo na kuwatakia wakazi wa Nairobi uongozi bora. Hata hivyo, ikiwa Kananu ataapishwa ili kushikilia ugavana wa Nairobi kwa miezi iliyosalia kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022, Kananu hatakuwa na nguvu kama magavana wengine, kwani Mike Sonko alikuwa amehamisha majukumu muhimu kwa serikali ya kitaifa yanayotekelezwa na shirika la huduma la Nairobi NMS. Mkataba huo ulisababisha Rais Uhuru Kenyatta kubuni NMS inayosimamiwa na Luteni Jemedari Mohamed Badi. Utakamilika Februari 25 mwaka ujao na unaweza kuongezewa muda.
Anne Kananu Mwenda, do swear that I shall
Kananu anatarajiwa kuwa gavana wa kwanza wa kike kaunti ya Nairobi. Patroba Ojwang nikiripotia Dira ya Hope TV.